Usije ukaruhusu mtu akuombee akakushika kichwa chako kwa mikono au kwa mkono wake. Maana kitendo cha kushika kichwa cha mtu kwenye tendo la kiroho ni kuhamisha roho. Yes. Una transfer spirit energy kutoka kwa muhusika kwenda kwa mtu mwingine. Swali ni hili, unamwamini kiasi gani huyo mtu hiyo transfer anayoifanya kwamba ni sahihi? Umejiridhisha vya kutosha kwamba Mungu aliye naye ni wa kweli? Kwa sababu miungu wako wengi sana. Umejiridhisha? Unaaminije kwamba huyu Mungu ndiye unayemtaka kweli? Sijaja kuongea habari ya objects, vitu unapewa, mafuta unapewa, vitambaa unapewa. Hivi vitu viko kwenye Biblia, sio kwamba haviko. Sije ukasema hujasoma Biblia. Biblia imetaja habari ya mafuta vizuri kabisa, kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Matendo kimetaja habari pia ya vitambaa. Hata leso iliyotoka mkononi mwa Paulo ilipowekwa juu ya wagonjwa walipona, pepo waliondoka. Kwa hiyo hata object zinabeba spirit ya mtu. Kwa hiyo ni aina gani ya mtu anakuambia tuchukua hiki? Lazima ujiridhishe. Zijaribuni kila roho. Haleluya. Kwa unapoona kuna mataifa makubwa duniani yana miungu yao. Wale ambao mmebahatika, watu wa international relations na wafanya biashara wengine kule Uchina na kule Japani, si mnaona wana miungu yao, wanaweka wazi kabisa. Nenda India, wako hivyo hivyo. Zama hizo kabla, huko zamani kabisa, naongea habari ya miaka ya BC, kila eneo lilikuwa na mungu wake, alikuwa na territory yake, alikuwa na watu wake, alikuwa na ibada zake. Ndio maana ukienda India unakuta kuna aina ya miungu kadhaa. Ukienda Japan unakuta kuna aina ya miungu. Ukienda Uchina kuna aina ya miungu yao. Ukija Mesopotamia na Sumerian kulikuwa na aina ya miungu yao. Kila sehemu ilikuwa na miungu ya kwao. Na kila ukija ukitoka hapo utaenda tena zaidi mpaka kila kabila ilikuwa na mungu wake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 fungu la 14 anasema msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao. Kwa hiyo wakati wanaenda wanakutana na miungu mingine. Na hiki ndicho ambacho hata nyie mnaposoma katika vyuo vikuu kama hivi hamkielewi. Lazima muamke kiroho. Kuna watu mnaokutana nao katika masomo wamebeba miungu mingine. Hata huku tu kwenu hapa kuna makesi kesi mengi mnajua nyewe wenyewe. Kuna mtu anaweza akaingia kwenye bweni na akatoka na usijue, na akafanya mambo. Simeanza kuelewa elewa kidogo eh? Yapo. Kwa hiyo unaweza naenda chuo. Unaenda chuo sawa, unaenda kusoma ndio, unaenda kusoma sawa sawa. Unaenda na nguvu ipi? Yupi Mungu unayembeba? Waamuzi 16:23 anasema, kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Hapo kuna mungu mmoja anaitwa Dagoni. Samsoni na yeye msimuone akiwa anapigana. Hizi movie ambazo mnaonyeshwa kuhusu Samsoni, unamwona Samsoni akiwa bouncer, ni za uongo. Yule jamaa hakuwa bouncer. Angekuwa bouncer fulani hivi, asingelikuwa na, baada ya kunyolewa zile nywele, asingeshindwa kuwapiga wale jamaa. Samsoni alikuwa tu mtu wa kawaida kama wewe na mimi tu hivi. Kawaida kabisa. Lakini ndani yake kulikuwa na nguvu nyingine ya Mungu. Haleluya. Mnakumbuka Danieli wakati anaongea na mfalme, anamwambia njoo nitafsirie ndoto, maana ndani yako roho ya miungu inakaa ndani yako. Wanajua kuna binadamu walikuwa wanabeba roho za miungu ndani. Kwa mgogoro wote wa Filisti wanapambana na Samsoni, wanajiuliza huyu jamaa anatoa wapi nguvu? Mbona tunamuona wa kawaida? Angekuwa bouncer wasingeshtuka. Maana wanauliza nini asili ya nguvu zake? Ukimwona akitembea ni kajamaa tu fulani hivi, lakini mguse uone. Ukisikia tu bila sema naye roho wa Mungu akamshukia Samsoni, ondoka eneo la tukio. Kuna kitu kitafanyika hapo. Mimi huyu Mungu simuelewi vizuri, ni kama nitakumbuka nikifika mbinguni nitamuuliza haya, maana Biblia inasema mambo ya kale hayatakumbukwa tena. Kwa hiyo sijui kama nitakumbuka nimuulize hili swali. Lakini ili jamaa lisingelinyolewa nywele Lingewanyoosha. Unajua ile nguvu yake cha ajabu haizuiliwi na chochote. Mnakumbuka shetani akajua kwamba akilichukua likienda kununua kahaba kule Gaza ameliweza. Na kwa sababu alijua kwamba ile jamaa alikuwa linapenda sana wamama. Hivi hamjasoma hii historia ya huyu jamaa vizuri eh? Mnajua maarufu ni Delila. Ndiye anakuwa maarufu, lakini jamaa alikuwa nao wa kutosha. Huyu jamaa ndiye alienda kuchukua mke akalipa na mahari akaondoka, hakurudi. Mtanielewa nini alifanya hakurudi tena. Hakurudi. Amekaa huko, baadaye ndo akamkumbuka yule mwanamke. Akasema ngoja nirudi. Kurudi ukoo wa yule mwanamke wakashtuka, akasema tumuozeshe tusingie nini aibu. Wakamuozesha besti yake. Jamaa kuja kuuliza mkewe akaambiwa hayupo. Akamuuliza baba mkwe, ilikuwa kwaje? Baba mkwe akamjibu asema umeondoka hukugeuka tena. Tukaona tumpe huyu besti yako maana mahari kalipiwa. Samsoni anasema awamu hii sina kosa nikiwashughulikia hawa Wafilisti. Akaenda akaongea na mbweha, wakamuelewa. Maana angeongea na binadamu wasingemuelewa. Hujanielewa hata wewe. Yaani haileti maana unaenda kuambia wanaume wenzako twende tukapigane vita, wanakuuliza tunapigania nini? Unaambia nilipa mahari nikaenda miaka 3 nikakuta mke amechukuliwa. Wanakuambia akili zako ziko sawa sawa. Lakini mbweha yeye wakaelewana. Wakaenda kuchoma mashamba ya Wafilisti. Na jamaa amemaliza ameshaungua, akaenda kwenye jabali akapumzika huko. Wafilisti wakavamia Israeli. Wakawaambia wazee, hatuna shida na nyie. Sisi mgogoro wetu tupelekeni kwa Samsoni. Wazee wakamwambia hakuna tabu, msiue mtu hata mmoja, tutawaleteni huyu mtu wenu. Wakaenda wazee wakakuta ndume ipo kwenye pango inapunga upepo. Jamani, ovyo kabisa. Ametulia hapo. Alafu hawa wazee wakamwambia, umetutesa kiasi hiki? Akauliza, kwani kuna nini? Akasema jeshi la Wafilisti liko hapo anakutafuta. Samsoni akamwambia hakuna shida, tafuteni kamba mnifunge, lakini ziwe ambazo hazijatumika, usichanganye na ya Delila. Akasema mkinifunga, naomba mniapie kwa Bwana kwamba ninyi hamtaniangukia. Yaani maana yake kati yenu ninyi mtu asije akashika upanga kunipiga. Kwa nini? Roho aliyeko ndani yangu ndiye roho aliyoko ndani yenu. Tukishambuliana wenyewe kwa wenyewe tutamalizana. Ila ya majamaa yasiyotahiriwa haya, mimi niachie. Ndio kazi yangu. Alipofikishwa pale wakamweka tu chini. Biblia inasema alizikata zile kamba kama zinavyoguswa na moto. Aliponyanyuka tu aliwaua. Umewahi kuona wanaume wanakimbia alafu ameshika suruali ili isidondoke? Baada ya kukimbia wote, uone jamaa anavyoongea na Mungu sasa. Unajua mtu mwenye urafiki na Mungu hana kawoga kama uliko nako wewe. Akapigwa na kiu kali. Alafu anamwambia Mungu, eti kiu inataka kuniua. Yaani kana kwamba anamwambia hivi, hawa Wafilisti wanishinde, alafu iandikwe kwamba aliuawa na kukosa maji. Hii ni aibu. Mungu akamsikia, akapasua ardhi, maji yakatoka akanywa. Subiria siku shetani akampeleka kwa Changudoa Gaza. Kule Gaza kulikuwa na wadada wazuri sana, walikuwa wanafahamika. Samsoni akaambiwa twende, akaenda, akamkuta mmoja akamkubali, wakaingia ndani. Jamaa kumbe ametega mtego, ameingia ndani tu akapeana taarifa, yuko ndani. Wakasema funga mji, tumemweza. Liko ndani humo. Sasa usije ukaniuliza walikuwa wanafanya nini, maana hata wewe unaelewa. Maana kuna watu hapa wanataka kujua nini kiko kinaendelea. Biblia inasema Roho wa Mungu akamshukia.
Jiulize hayo maswali hayo. Yuko humo, si mmepaelewa humo eh? Na Roho wa Mungu akafanya nini? Akamshukia. Ndume ikatoka kucheki, mlango umefungwa, kuangalia geti la mji limefungwa, ambalo lilikuwa linafunguliwa na wanaume wapatao 25 hivi kwa makadirio wenye nguvu. Jamaa kuwapa advertisement kwamba situmii nguvu ya kawaida, akang'oa lango, akaweka kichwani, akalipeleka mlimani, akaacha hapo, akaondoka, kwamba asubuhi mkiamka mtafuata mlango wenu kule juu. Ndiye ambaye nawaambia habari zake hapa kwamba mwisho amempata, wakaenda kutoa sadaka kwa Dagoni mungu wao. Akasema umetupatia mtu aliyetutesa kiasi hiki. Dagoni ni mungu gani? Dagoni alikuwa ni mungu samaki. Alikuwa juu ni samaki, chini binadamu, au juu binadamu, chini samaki. Na makuhani wake wote ilikuwa ni sharti wavae kofia zenye samaki aliyeachia mdomo namna hii. Sitaki mwelekezo kufikiri, nataka mjifunze kufikiri. Mungu Dagoni anaabudiwa mpaka leo kwenye madhehebu ya Kikristo, mpaka hivi tunavyoongea. Na kuna watu innocent ambao hata hawajui wanachokifanya, lakini anaabudiwa mpaka leo. Kulikuwa na miungu katika level ya familia, maana Dagoni alikuwa ni mungu wa cheo cha kitaifa. Yaani hii miungu ukigawanya, kuna mungu wa kitaifa, kuna mungu wa mkoa, kuna mungu wa wilaya, kuna mungu wa kitongoji, alafu kuna mungu tu wa familia. Mwanzo 31 fungu la 30 anasema, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Yaani miungu ambayo inaweza ikaibiwa. Hebu jiulize swali. Yaani unaita Mungu lakini kuna mtu anaweza kukuibia huyo Mungu wako. Huyu ni Labani wakati anamfuatilia Yakobo. Angalia fungu la 34. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. Vijana, huwezi kujua aina ya mke unayekwenda kuoa kwamba anakuja na vinyago gani, maana huwa wanatoka navyo. Huwezi kujua aina ya mume uliye naye au ambao una mpango wa kuoana naye anakuja na vinyago gani. Raheli alibeba vinyago hivi, na huyu mama alikuwa mjanja, maana wakati mzee anapekua pekua, alipokuja pale akamwambia, na wewe nyanyuka tuviangalie. Akamwambia mzee, nipo kwenye nani, kwa hiyo siwezi kunyanyuka. Baba akamwambia basi basi binti yangu, basi basi. Kumbe viko pale. Mungu alimtoa Abraham katika nchi yenye miungu. Mungu anapokuja kujiintroduce tena akasema lazima nimchukue Abraham, lakini mtoe katika hii nchi, maana hii nchi ina miungu. Kwa nini nimeanza na hili? Kuna watu katika mikutano hii hapa inabidi Mungu awatoe katika connection za miungu ya familia zenu ili mtumikie Mungu katika roho na kweli. Na unaweza ukasema lakini mimi ni Mkristo. Tutaona Biblia inavyoelezea hapa. Hiyo sio tatizo. Unaweza ukawepo lakini bado kuna connections. Abraham anatoka kwenye nchi inaitwa Uru ya Wakaldayo, ndio ilikuwa nchi yao. Mwanzo 11:31. Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Haran mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Haran wakakaa huko. Kwa kuna ushahidi kabisa ametokea nchi ya Uru wa Wakaldayo. Uru ya Wakaldayo ni mji ambao leo unaitwa Talal al-Muqayyar. Hebu sema hivi. Huu mji upo kilomita kama 300 kutoka Baghdad. Kwa ukitokea Baghdad unataka kwenda katika huu mji wa Uru wa Kaldayo ni kama kilomita 300 hivi. Bwana akamwambia Abraham, Mwanzo 12:1. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Haijui, lakini Mungu anaijua.
Na namwambia nenda. Mimi ndiye nitakayekwambia ni nchi gani. Hey, nisikilize. Mungu anaweza kukupa maono lakini hayaweki wazi kwenye macho yako mapema. Mungu anakupa maelekezo na kuambia inuka, lakini sio lazima Mungu aweke kila kitu wazi mbele yako. Maana baadhi ya vitu vikiwekwa wazi tutaogopa. Nimewambia ni mfano hapa, kuna mtu tumekaa naye hapa ni waziri mkuu, yuko hapa. Kuna mtu tumekaa naye leo hapa ni mwanasheria mkuu wa serikali, yuko hapa, anasoma sheria hapa hapa, tuko naye hapa. Kuna miaka ikifika ndio unasema, mnakumbuka Pastor Mbaga alisema fulani ndio yule pale tayari. Na yeye hata alikuwa hajijui. Kuna baadhi ya watu mko huku, Mungu amewaandaa kwa ajili ya kitu fulani, lakini hakiweki clear mbele ya macho yako. Kilichoko, amini njozi Mungu aliyokupa, na wala usiulize atakufikishaje. Yeye mwenyewe anajua atatumia njia gani. Fungu la 20 la Mwanzo 12 fungu la 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mzee wa miaka 75. Wakaldayo walikuwa na miungu yao. Miungu ya Wakaldayo ilikuwa ni miungu ya Wasumeria. Kwa kuwa naongea na ninyi wasomi katika wanasheria hapa ndio ya kwenu kabisa. Mtu wa kwanza kabisa kuandika sheria, code of laws, ambazo zimetumika sana duniani, alikuwa anaitwa Mfalme Hammurabi. Kwa hiyo nenda ukaangalia habari ya Hammurabi Code of Laws. Huyu jamaa alikuwa ni genius. Lilikuwa lina akili ambayo sio ya kawaida. Lilitengeneza sheria ambazo zimetumika miaka mingi sana, mpaka Wagiriki ambao mnasoma sheria zao kwa wingi sana na Waingereza, baadhi ya code of laws walitoa kwa Hammurabi, na alikuwa ni Msumeria. Wasumeria katika habari ya technology walikuwa mbali sana, hatuwezi kuwasogelea hata karibu, kwa sababu sisi tunaandika taarifa zetu kwenye vitabu, wao walikuwa wanaandika kwenye mawe. Ndio maana za kwao zilikuwa zinaitwa tablets, Sumerian tablets. Ndani yake kuna sheria mbalimbali, mtu aliyemnyima mwenzake. Ngoja nisiende mbali sana huko kwanza. Mtu ambaye amenyang'anya shamba la mwenzake achukuliwe hatua gani? Mmenielewa hapo eh? Mambo ya viapo vya ndoa vimewekwa humo. Kwa mfano, mkisikia ile sheria ya jino kwa jino na jicho kwa jicho, ni Hammurabi Code of Law. Ndio maana Yesu alivyokuja akasema, mmesikia, ila mimi nawaambia. Haleluya. Yesu ni final. Na ukisoma ile andiko vizuri anasema watu wa kale walisema. Huwezi kumsikia Yesu anasema baba yangu alisema. Najua hapa wanasheria wataniuliza, mbona katika zile amri 10 za Mungu mojawapo imesema usizini? Msikilize Yesu anaposema watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Yeye ndiye final. Anakuambia ile code of law ambayo ilikuwa mnaisema nyie, mliachia sentence moja, hamkudefine. Wanasheria wana definition. Ukisoma mkataba wanakuambia definition. Hapa muuzaji ni, si ndio hivyo jamani? Yesu ndio final. Ndio maana hata wakati mwingine kuna maswali mengine sitaki mniulize na msije mkaniuliza. Mmoja hapo anakuuliza, hivi siku ya Sabato ni halali kupika? Huwa nawaambia msiniulize hayo maswali. Mwenye final say ya utunzaji wa Sabato ni Yesu Kristo, sio pastor. Nenda kamuulize Yesu. Nenda kaangalie Yesu alitunzaje Sabato. Huyo ndiye final. Watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia amuoneaye hasira ndugu yake ni muuaji. Kwa staili hii nyie mliokaa hapa, kuna natoboa hapa hata mimi. Sijauliza ile ya kwanza niliyoisema, ile ndio kabisa unakuta. Hiyo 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 umesema wewe, mimi sijasema. Unajua ndio sababu natazama sema, mngelijua tunamhitaji Kristo kuliko vitu vyote. Akituacha sekunde moja hufiki popote. Mungu atusaidie sana. Miungu ya Sumeria walikuwa na miungu ifuatayo, baadhi yake nakutajia tu michache michache. Kulikuwa na mungu kiongozi wa mji alikuwa anaitwa Nana. Jina lingine Nana ni Sin, mungu mwezi.
Niende zaidi hapo au tuishie hapo? Miungu karibia yote nayowatajia inakuja kwa kasi sana ikihitaji kuabudiwa tena. Mmekusikia mziki, kuna wanamziki maarufu sasa hivi. Katika wanamziki maarufu wanaofahamu duniani, hebu nitajieni mwanamziki maarufu wa Marekani mmoja. Nani? Chris Brown, nani mwingine? Na? Nani? Jamani, hiyo sijaisikia vizuri. Whiskey. Nani mwingine nimemtaja? Ah, hiyo sijamsikia vizuri huyo bwana, hivyo hivyo. Wa kike? Beyonce. Shakira, sawa sawa. Haya, sasa sikilizeni. Nendeni mkaangalie kuna kitu common kwa wanamuziki wote. Mfano mmoja, kuna mmoja ambaye aliimba muziki maarufu unaofahamu, Umbrella. You are my umbrella. Huh? Mshamfahamu eh? Nendeni mkaangalie kuna wanamuziki wengi sana wameimba wimbo kuhusu umbrella, umbrella, umbrella. Kuna kitu kimefichwa humo ndani. Na kuna mtu anaitwa Rain Man. Sio hip hop, sio R&B, sio rock music, wote wameimba huyo Rain Man. Lakini kuna mtu anaitwa Big Brother. Ndio mashindano ya Big Brother unavyojua. Lakini huyu ambaye nimewatajia hapa ambaye anaitwa Nana ameimbwa pia kwenye mziki. Onana. Si mnafahamu eh? Eh? Hamfahamu muziki? Eh? Nikianzisha watu mtaitikia wote huko tayari. Na sio yeye peke yake, kuna wanamuziki wengi sana wamemuimba. Kwa hiyo wakati unasikiliza ule muziki unaweza ukadhani kwamba anaimba muziki wa kawaida, lakini kidogo kidogo kupitia kitu tunakiita subliminal messages anakuingizia huyo Mungu Nana slowly, taratibu unamsikiliza. Kwa hiyo unapoendelea kucheza ule muziki unatikisa kichwa chako, umemkubali Onana. Tunaanza kuelewana sasa kidogo eh? Ndio rudi kwenye Ufunuo, mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nini. Kwa nini hili andiko lije? Niliwaambieni ukiona linaandikwa vile kuna utetezi hapo. Ukiona mtu anasema ujue mimi ndio baba wa nyumba, kuna baba mwingine amejitokeza. Ukiona anasema mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ni kwa sababu kuna miungu mingine imeanza kujiingiza taratibu taratibu hapo. Huyu Nana jina lingine ni Sin, ile ya dhambi kabisa. Sin ni Mungu mwezi. Hivi imeanza kuonaona kidogo angalau. Haya. Miungu maarufu ilikuwa ni hii ifuatayo. An, Mungu wa mbingu. Nakumbuka kule anaposema kwenye Ufunuo, mcheni Mungu na msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Maana kuna Mungu anaitwa An ambaye yeye kazi yake alikuwa yeye anasema kitengo chake ni Mungu wa mbingu. Mungu anasema kama kuna wa mbingu, mimi ni wa mbingu na nchi, vyote vilivyomo. Na ni kidogo kidogo tu anakuja. Kuna Mungu anaitwa Enlil. Enlil alikuwa ni maarufu sana mpaka kajiita Mungu wa upepo, kimbunga na tufani. Hidaya. Baadhi ya watu ambao wanachunguza haya mambo wengi sana, kuna mmoja ambaye nilimtoa kwenye peji yangu ya Instagram juzi ambaye anasema ndani ya mwezi mmoja Marekani imepigwa na tufani kama 300 ambayo haijawahi kutokea. Huyu jamaa tunamuita ni Storm Hunter. Hawa ambao wanapenda kuwinda hivi vimbunga wanafuatilia mara kwa mara. Kuna mmoja wapo ambaye baadhi ya video na picha zao zikikaa kwenye YouTube kwa muda baadaye zinatolewa, yani hazitakiwi, ni hidden knowledge. Waliwahi kupiga picha akaona kabisa picha ya Enlil wakati kimbunga kinang'oa majumba. Naye alikuwa haamini Mungu huyu jamaa, alikuwa yani ni mwanasayansi tu anafuatilia vimbunga, anarekodi, anapiga picha, lakini ghafla akashangaa anaona kuna picha ya Enlil. Mwingine anaitwa Enki au Anki Enki, ni mungu wa maji na tamaduni za watu. Mnakumbuka Ufunuo, usihame kwenye Ufunuo, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Kwa anakuambia kama akija mwingine tu Anki Enki akisema yeye ndiye Mungu wa maji. No, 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 no. Mungu aliyeumba mbingu, Mungu aliyeumba nchi, Mungu aliyeumba bahari na vyote vilivyomo. Kuna mwingine anaitwa Ninhursag. Ninhursag ni Mungu wa uzazi na nchi. Ukiwa upati mtoto unaenda kwake. Hata Ugiriki alikuwa anaabudiwa pia kwa majina mbalimbali. Kuna mungu mwingine alikuwa anaitwa Utu. Utu kabisa, Utu. Yeye alikuwa ni mungu wa jua na haki. God of sun and justice. Ndio maana kwenye Biblia unasikia kwa wale wamchao Bwana jua la haki litawazukia. Haleluya. Lenye kuponya katika mbawa zake. Hayo maandiko ukiyasoma unaweza kuona tu yameandikwa, lakini kuna kitu kinaendelea hapo. Kila andiko kuna kitu kilikuwa kinajibiwa hapo. Taifa la Israeli kupitia mzee Yakobo wakaenda Misri kama mnavyojua. Wa kwanza kwenda Misri alikuwa ni nani katika ile familia? Yusufu. Alivyoenda kule akaita ndugu zake wote na baba yake, wakaishi kule. Mzee akafa kule kule. Kwa hiyo wakawa katikati ya watu wa Misri. Kitendo cha kukaa katikati yao tayari wakaanza kuigiza ile miungu yao, lakini bado ile lebo ya Mungu wa mbinguni iliendelea kuwepo. Haleluya. Ni sawa na wewe hapo tunavyoongea namna hii, unavyomjua Mungu wa mbinguni ukaamua kubatizwa, lebo ile haitaondoka. Hata kama uende ukimbie kiasi gani, utaenda kwenye pombe, utapigwa ngeu za kutosha na visu vingi sana, utatolewa jicho, utavunjwa mguu, lakini ukiwa kitandani unatibiwa, utasikia sauti inakuongelesha, wewe sio wa namna hii. Mwisho anasema nitafutieni mchungaji. Haleluya. Mtafuteni, sema kuna nini? Sema kuna jambo nataka nimwambie. Nilikutana na jamaa mmoja ambaye alipata saratani na alipewa masharti na madaktari lakini hakutii. Kwa hiyo akafikia kiwango cha kufa kabisa, mlevi wa kupindukia. Maisha yake aliyaharibu sana. Ametolewa kule India, amerudishwa Dar es Salaam. Nikaitwa kuongea naye, alikazana sana, mwiteni mchungaji, mwiteni mchungaji. Nikaenda. Kufika pale dakika kama 15 tukawa tunaongea. Baada ya kumuonyesha tumaini kwa Yesu anayesamehe dhambi, haijalishi ni nyingi kiasi gani, zinafutwa. Siwezi kusahau tukio hili. Akaniuliza swali, na mimi naweza kusamehewa? Nikamwambia ndio. Akasema mchungaji, niombee. Nikamwombea. Baada ya kumwombea nikamwambia, sikiliza, sasa hivi wewe ni mtoto wa Mungu, ongea na Mungu direct, sio care of. Ongea na Mungu, tubu dhambi zako. Mimi nimaliza kuomba, wewe tubu dhambi zako. Akatubu. Baada ya kuongea na Mungu akaniambia, mchungaji, nasikia amani. Kaanza kutabasamu. Mgonjwa aliyeko hoi akatabasamu, tabasamu ya mgonjwa aliyepungukiwa na damu mwilini. Akaniambia, niitie mama. Akamwita mama yake, akaambia, mama, nimekombolewa na Yesu na sasa ninafurahi. Akaambia mama, kamwite baba. Mzee naye akaitwa, akakariri maneno yale yale ya wimbo, akaita karibia watu wote wa pale nyumbani waliokuwa wamejaa pale. Baadaye ndipo akaniambia, waambie kile ambacho uliniambia ili niombe. Na nikaanza kuangalia, kwani nimesema nini? Akaniambia, ulichosema mimi ni mtoto wa nani? Nikakumbuka, nikamwambia huyo ni mtoto wa Mungu kuanzia sasa. Akatabasamu. Alafu akamwambia baba yake. Baba yake pia alikuwa na tabia za kilevi. Akamwambia, unaona nimechoka namna hii, mwili umechoka, mifupa haina nguvu, damu imeisha, lakini roho yangu ina nguvu kuliko wakati wowote. Hata mwenyewe nilishangaa. Mwisho akasema, naomba watu wote mtoke, nibaki na mchungaji, nibaki na baba. Wakatoka wote, tukabaki mimi na baba yake na yule bwana. Akamshika mkono akamwambia, baba, acha maisha unayoishi. Mimi nimemaliza vizuri na Mungu, ila na wewe Mungu amekupa nafasi nyingine, rekebisha maisha yako. Mimi ninaondoka, tutakutana asubuhi njema. Tunaendelea kushangaa.
Jamaa anavuta mkono kutoka baba yake, ananyosha mikono yake vizuri kifuani mwake. Simple. Kutana na ambao hawamjui Mungu sasa, ambao bado wanakufa na dhambi zao. Nipe maji ya baridi. Yaani hapo na laana zinaachwa za kutosha, usikae karibu na yeye. Unaweza ukachiwa laana kabisa. Sasa Israeli wameenda kule sasa. Amekufa Yakobo, lakini ana tumaini la kupelekwa katika nchi ya ahadi. Anasema Bwana atawajia, na Bwana akiwajia mifupa yangu mtaondoka nayo. Imani iliyoje kwamba hatubaki hapa. Kutoka 4:23 anasema, nami nimekuambia, Mungu anatoa taarifa kwa Farao, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, nami nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Sikiliza hapa. Wakati wanakuja kuua, yule malaika anakuja kuua wazaliwa wa kwanza, alikuwa anaua miungu au watu? Vita ya miungu, uwanja ni watu. Kwa kuna miungu inapigana, uwanja wa vita ni watu. Kutoka 12:12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa kuna saa, kuna mtu yuko hapo unanitazama, una changamoto kwenye masomo yako ya kiroho kabisa. Ukiangalia hii ni hali ya kiroho kabisa. Unaanza kuwaza kwamba sijui kule kijijini wananiloga, sijui kule kijijini wananifanyia. Achana na hao watu, sio wao. Hii ni vita ya kiroho, shughulika nayo kiroho. Haleluya. Acha kumchukia mtu ambaye umemuota kwenye ndoto. Shetani anaweza akachukua sura yoyote akajitokeza. Vita ya kiroho, shughulika kiroho. Dunia unavyoiona hivi, katika matendo yote yanayotendeka kuna roho nyuma ya kila kitendo. Kila kitendo unachokiona kinachofanyika kuna roho nyuma yake. Na bahati mbaya sana tunafanya tusielewe kwamba kuna roho nyuma ya kila kitendo, kuna nguvu kila nyuma ya kila kitendo, na tunafanya tusiamini ya kwamba nguvu za kiroho zinaweza kuleta madhara chanya au hasi katika vitu vinavyoshikika. Spiritual powers can affect physical things, negative or positive. Na ukitaka uthibitishe ili kwamba ndivyo lilivyo, na kuuliza wewe uliyeko hapa, je, hujawahi kumwaza mtu akakupigia simu au akatuma message? You are a spiritual being. Huku kuna saa kuna connection. Sasa miaka mingi iliyopita, jamii yetu ya Kiafrika, jamii ya Asia, jamii ya Ulaya walikuwa wanaabudu miungu mingi mingi sana.